Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, thumma amma ba'du. Hayakum Allah wa bayyakum, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibu mpendwa mtazamaji kwenye kipindi chetu ibada ya funga katika Uislamu. Ni jukwaa ambalo tunakumbushana mambo mbalimbali yanayohusiana na ibada ya funga, na hii ni kwa munasaba wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini pia ibada ya funga si ibada inayoisha katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Ndani ya Ramadhan tuna funga ya fardhi ya lazima, lakini baada ya Ramadhan kuna funga mbalimbali za sunna. Haya tunayokumbushana yatamfaa Muislamu kwenye funga zote hizo, iwe ni funga ya fardhi au funga ya sunna, japo tumewekeza zaidi katika funga ya fardhi kwa ule ulazima wake na uwajibu wake. Kwenye majlisi iliyopita tulianza kuzungumzia fadhila za kufunga na baadhi ya mambo maalum yaliyopo kwenye ibada hiyo ya kufunga. Leo tukiendelea kuanzia hapo, miongoni mwa fadhila za ibada ya asiyam, asiyam wasiyatu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wala mithla lah. Ibada ya funga ni wasia wa Mtume alayhi salatu wassalam, amewahusia wengi katika masahaba zake kuijali sana ibada ya funga, na akaeleza kwamba ibada ya funga ni ibada ambayo haina mfano wake. Imekuja kwenye hadithi ya Abu Umama radhiallahu anhu, anasema qultu ya Rasulallah, niliwahi kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulallah murni biamrin yanfa'uni Allahu bih, niamrishe jambo ambalo nikilifanya nitapata manufaa yatokayo kwa Allah, Allah ataninufaisha. Qal, Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia alaika bisawm fa innahu la mithla lah, shikamana na ibada ya funga, ni ibada ambayo haina mfano wake katika malipo. Katika riwaya nyingine akamuuliza pia Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulallah murni biamal, ewe Mtume wa Allah niamrishe amali ya kufanya. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia alaika bisawm fa innahu la idla lah, lazimiana na funga kwa sababu ni ibada ambayo haina mfano wake. Akarudia tena, ya Rasulallah murni biamal, ewe Mtume wa Allah au Mtume wa Allah niamrishe amali ya khairi nifanye. Akamwambia alaika bisawm fa innahu la idla lah, lazimiana na ibada ya funga, ni ibada ambayo haina mfano wake katika malipo. Inda Ibn Hibban fi sahihi, katika riwaya ya Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala anasema, alisema Abu Umama, ansha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam jaisha, Mtume alitengeneza kikosi, alitengeneza kikundi cha jeshi. Faataituhu faqultu, nikamfuata Mtume nikamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ud'u Allah li bishahada, niombee kwa Allah azza wa jalla nami nikafe shahidi kwenye hii vita. Bwana Mtume akaomba dua akasema, Allahumma sallimhum wa ghannimhum, ewe Allah wasalimishe kwenye hiyo vita na warudishe wakiwa wamepata ngawira, bimaana wapigane salama warudi wakiwa wanangawira. Qala faghazawna fasalimna wa ghanimna, tukenda tukapigana kweli tukarudi salama na ile hali tuna ngawira. Akayafanya haya mara tatu kwa Mtume alayhi salatu wassalam, na Mtume anachomuombea ni hiyo hiyo, Allahumma sallimhum wa ghannimhum. Mwishoni akamwambia, ya Rasulullah famurni biamalin adkhulu bihi aljanna, nimekuomba uniombee nife shahidi, ukaniombea usalama na ngawira, tumepata hayo. Naomba uniamrishe, unielekeze amali ambayo nikifanya nitaingia peponi. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, alaika bisawm fa innahu la mithla lah, lazimiana na ibada ya funga, hakika ni ibada ambayo haina mfano katika malipo. Fakana Abu Umama la yura fi baitihi ad-dukhanu naharan. Kwa wasia huu wa Mtume alayhi salatu wasalam, Abu Umama nyumbani kwake mchana palikuwa hapafuki moshi, illa idha nazala bihim dhaif, isipokuwa panapokuwa na mgeni. Kwa hiyo watu, fa idha raa an-nasu ad-dukhana, watu wanapoona mwezi mchana au wanapoona afwan moshi mchana unafuka kwenye nyumba Ya Abu Umama arafu annahu qad i'tarahum dhayfun, wanajua kwamba ala leo pale patakuwa pana mgeni, kwa sababu pasipokuwa na mgeni pale hapapikwi, nyumba ile ni nyumba ya as-sawm. Kwa hiyo hapa tunaona ibada ya saum kwa uzito wake, ndio wasia ambao Mtume alayhi salatu wassalam amemuhusia Abu Umama mara kadhaa, alayka bisawm fa innahu la mithla lah, alayka bisawm fa innahu la idla lah. Lakini katika yale yanayoonyesha fadhila za kufunga, as-sawmu yudkhilu aljannata min babi ar-rayyan. Ibada ya funga ni ibada ambayo inamuingiza mtu peponi kwa mlango maalum walioandaliwa watu wa funga, unaitwa babu ar-rayyan, mlango ar-Rayyan. Kwenye hadithi maarufu, katika wale wapokeaji wa hadithi hiyo ni Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu ta'ala anhu, anasema amesema Mtume alayhi salatu wassalam, inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-Rayyan, ndani ya pepo kuna mlango unaitwa ar-Rayyan. Ar-Rayyan, na ar-rayyu ni kunywa mpaka ukaondokwa na kiu. Hawa wafungaji duniani katika vitu walivyokuwa wanajinyima ni kunywa, kwa hiyo wakawa wana kiu kwa kule kuacha kunywa. Allah azza wa jalla kwa kuwapa malipo yanayofanana na matendo yao akawaandalia pepo ambayo wataingia kwenye mlango unaitwa Ar-Rayyan, huko kiu hakuna. Masha Allah. Inna fil jannati baban yuqalu lahu Ar-Rayyan, peponi kuna mlango unaitwa Ar-Rayyan. Yadkhulu minhu as-saimuna yawm al-qiyama, watakaoingia kwenye pepo kupitia mlango huu ni wale waliokuwa wanafunga katika hii dunia. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, hakuna yoyote atakayeingia peponi kupitia mlango huu isipokuwa wafungaji tu. Yuqal, patatangazwa siku ya Kiyama, aina saimun, wako wapi wafungaji? Fayaqumun, watasimama. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, waingie peponi kupitia mlango Ar-Rayyan, babu Ar-Rayyan, na hakuna mwingine atakayepita kuingia peponi kwa mlango huo. Fa idha dakhala akhiruhum ughliqa falam yadkhul minhu ahadun, atakapoingia wa mwisho katika wale as-saimun, mlango ule utafungwa, hakuna yoyote atakaye ingia. Kwenye riwaya nyingine, fil jannati thamaniyatu abwab, pepo ina milango 8. Fiha babun yusamma ar-Rayyan, katika hiyo milango 8 kuna mlango mmoja unaitwa mlango ar-Rayyan. La yadkhuluhu illa saimun, hawataingia kupitia mlango huo isipokuwa watu waliokuwa wanafunga. Masha Allah. Kwa hiyo kumbe mfungaji ana huduma yake special siku ya Kiyama na mlango wake maalum wa kuingia peponi. Hakika hii ni fakhri, hakika hii ni fakhri kuwekewa mlango wako maalum ayuha saim, kuingia peponi kupitia mlango huu. Hii ni fadhila kubwa sana katika fadhila za asiyam. Anapokea Abu Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, man anfaqa zawjaini fi sabilillah, atakayetoa jozi katika njia ya Allah, vitu viwili viwili pea katika njia ya Allah. Yani kama umetoa labda sadaka ya mbuzi, unatoa mbuzi wawili, kama ni ngamia, ngamia wawili, wa hakadha. Wamefasiri hivi baadhi ya wanazuoni, lakini wengine wakafasiri man anfaqa zawjaini fi sabilillah, atakayetoa mara kwa mara, fahuwa kinaya an takrar wa adami inqita'i sadaqa, atakayetoa sadaka kwa mwendelezo, nudiya min abwabil janna, ataitwa siku ya Kiyama kupitia milango ya peponi. Ya Abdallah, hadha khair, ewe mja wa Allah, hii ni khairi. Faman kana min ahli sala du'iya min babi sala, yule ambaye alikuwa mkereketwa sana wa ibada ya swala, mtu wa swala masha Allah, ataitwa kupitia mlango wa swala. Waman kana min ahli aljihad du'iya min babi aljihad, na yule aliyekuwa katika watu wa jihad ataitwa kupitia mlango wa jihad. Waman kana min ahli siyam du'iya min babi rayyan, mlango wa funga unaitwa babu rayyan, tofauti na mlango wa swala unaitwa mlango wa swala, mlango wa jihad unaitwa mlango wa jihad, lakini mlango wa funga unaitwa babu ar-Rayyan. Waman kana min ahli sadaqa du'iya min babi sadaqa, na yule ambaye alikuwa ni katika watu wepesi kutoa sadaka ataitwa kupitia mlango wa sadaqa. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alipoyasikia haya kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, niko tayari kukufidia kwa baba yangu na mama yangu, ewe Mtume wa Allah. Ma ala man du'iya min tilka al-abwab min darura fahal yud'a ahadun min tilka al-abwab kulliha. Je, inawezekana, inaonekana kama vile hakuna dharura ya mtu kuitwa kupitia milango yote, kwa sababu inawezekana ni mtu wa jihad, ni mtu wa swala, ni mtu wa ibada hii, si akiingia kupitia mlango mmoja tu inamtosha. Lakini je, yupo atakayeitwa?
Swali muhimu, yupi atakayeitwa peponi kupitia milango yote hiyo? Kwamba mlango wa jihadi unamuita, mlango wa sala unamuita, si mlango wa nini unamuita, yupo huyo? Faqala alayhi salatu wasalam, naam wa arju an takuna minhum, ndiyo wapo watakaoitwa na milango mingi, na nataraji wewe Abu Bakar Siddiq utakuwa miongoni mwao. Bi maana watu waliokuwa na kheri nyingi watakuwa na namna nyingi za kuingia peponi, huku anaitwa, huku anaitwa, huku anaitwa, masha Allah. Kwa hiyo ukiwa katika watu wa sala utaitwa pia kupitia mlango wa sala. Ukiwa katika watu wa sadaka utaitwa pia kupitia mlango wa sadaka. Ukiwa katika watu wa as-saum utaitwa kupitia mlango wa Ar-Rayyan. As-saum, katika fadhila za ibada ya funga, wanasema ibada ya funga ni miongoni mwa amali za mwanzo mwanzo zitakazomuingiza mtu peponi. Kwa hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume alayhi salatu wassalam siku hiyo akiwa anaongea na masahaba zake, na inaelezwa kwamba ilikuwa ni baada salati al-fajr. Aliwauliza masahaba, man asbaha al-yawma minkum saiman, nani kati yenu leo amefunga? Qala Abu Bakrin ana. Abu Bakar akasema mimi, ewe Mtume wa Allah. Mtume akauliza swali jingine, faman ittaba minkum al-yawma janaza, ni nani kati yenu leo amesindikiza maiti kwenda kumzika? Qala Abu Bakrin ana. Abu Bakar akasema mimi. Akauliza tena Mtume alayhi salatu wassalam, faman at'ama minkum al-yawma miskina, nani kati yenu leo animlisha maskini? Abu Bakar akasema mimi ya Rasulullah. Mtume alayhi salatu wassalam akauliza swali jingine, faman aada minkum al-yawma maridan, nani kati yenu leo anemtembelea mgonjwa? Qala Abu Bakar ana. Abu Bakar akasema mimi ya Rasulullah. Mambo manne haya takriban. Mtume alayhi salatu wasalam anawauliza masahaba zake, nani leo kafanya khairi hii, nani kafanya khairi hii, nani kafanya khairi hii, nani kafanya khairi hii, na hakuna aliyejibu zaidi ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Angalia jambo la kwanza aliloulizia Mtume alayhi salatu wasalam, man asbaha al-yawma minkum saima, ndio ikaja kusindikiza maiti, ikaja kulisha maskini, ikaja kutembelea mgonjwa. Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kuuliza maswali haya manne na yote yakajibiwa na Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, akasema alayhi salatu wassalam, majtama'na fi mri'in illa dakhala aljanna, haya mambo hayatakusanyika kwa mtu, kwa Muislam, isipokuwa itakuwa ni sababu ya kuingia peponi. Kufunga, kusindikiza maiti, kulisha maskini, kutembelea mgonjwa. Yakikusanyika kwa mtu haya mambo ataingia peponi. Lakini la kwanza nini? La kwanza ni as-sawm. Katika lafdha al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu chake Al-Adab al-Mufrad, majtama'at hadhihi al-khisal fi rajulin fi yawmin illa dakhala al-janna, hayatafanywa haya mambo na mtu mmoja ndani ya siku moja. Hapa kuna ziada ya yaum, ndani ya siku moja, illa dakhala al-janna, isipokuwa ataingia peponi. Ibada ya funga ni miongoni mwa ibada ambazo mfungaji anapata fursa ya kusamehewa madhambi. Bi maana unapofunga, katika ofa unazopewa na Allah azza wa jalla ni kafara adhunub, kusamehewa madhambi yako, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Hudhaifa radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume anasema fitnatu rajul fi ahlihi wa waladihi wa jarihi tukaffiruha as-sawmu au tukaffiruha as-salatu was-sawmu was-sadaqatu wal-amru wan-nahi, ay al-amru bil-ma'ruf wan-nahi 'anil munkar. Fitnatu rajul fi ahli, fitna ya mtu kwa watu wake, kwa familia yake, sintofahamu zinazotokea mara nyingine kushughulishwa na familia yako ukajisahau kidogo kwenye baadhi ya ibada, jirani zako. Tukaffiruha as-sawm wa tukaffiruha as-salatu was-sawm was-sadaqa. Hizi changamoto zinazotokea kwenye familia yako, majirani zako, yale mapungufu yanakuja kufutwa na ibada ya swala, ibada ya funga, ibada ya sadaka, ibada ya kuamrisha mema pamoja na kukataza mabaya. Na hakika hii ni neema miongoni mwa neema kubwa za Allah azza wa jalla kwetu sisi, kwamba yale mapungufu kwenye familia yako, watoto wako, mali yako, jirani zako, ukiswali, ukifunga, ukitoa sadaka, Allah azza wa jalla kwako hizi ibada anazifanya kuwa ni kafara, anakuondolea yale mapungufu yaliyopatikana. Lakini aidhan miongoni mwa fadhila kubwa za ibada ya funga, asabiru au asaimu yuwaffa ajrahu bighairi hisab, mfungaji analipwa fadhila bila hisab, analipwa thawabu bila hisab.
Lakini kadhalika mfungaji ana furaha mara mbili, furaha wakati anafuturu na furaha atakapokutana na Allah azza wa jalla. Lakini kadhalika katika fadhila, harufu inayotoka kwenye kinywa cha aliyefunga ni nzuri zaidi mbele ya Allah azza wa jalla kuliko harufu ya miski. Haya matatu: kulipwa bila hisabu, furaha mbili duniani na akhera, uzuri na kupendeza kwa harufu inayotoka kwenye kinywa cha mfungaji kushinda harufu ya miski mbele ya Allah. Haya yote yametajwa kwenye hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hadithi aliyoipokea Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Allah sala na salamu zimfikie. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, kullu amali ibni adama lahu illa siyam, kila amali ya khairi anayoifanya binadamu ni yake hiyo, isipokuwa funga. Fa innahu li wa ana ajzi bih, Allah anasema hiyo ni yangu na mimi ndiyo mlipaji. Wasiyamu junna, na funga ni kinga. Allah anaposema yeye ndo mlipaji, manake atalipa malipo makubwa sana. Asiyamu junna, kinga au funga ni kinga. Wa idha kana yaumu sawmi ahadikum, mmoja wenu anapokuwa amefunga siku yake aliyofunga, fala yarfuth. Arrafath alkalamu alfahish wa huwa yutlaqu aidan ala aljimaa. Fala yarfuth, asifanye, asizungumze matendo mabaya, wala asishiriki tendo la ndoa, wala yaskhab, wala asipige mayowe. Qala fa in sabahu ahadun au qatalah, akitusiwa na mtu au akichokozwa na mtu, faliyaqul inni mru'un saim, aseme jamani mimi nimefunga. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammadi mikononi mwake, la khalufu fami saim atyabu inda Allahi min rihil misk, harufu inayotoka kwenye kinywa cha mfungaji inapendeza zaidi mbele ya Allah azza wa jalla, ni ya maana zaidi mbele ya Allah azza wa jalla kuliko harufu ya miski. Lisaimi farhatani yafrahuhuma, aliyefunga ana furaha mbili atakazozifurahi. Farhatun inda fitri au idha aftara farih, wa idha laqiya rabbahu farih, anapokutana atakapofuturu huyu aliyefunga anafurahi, na anapokutana na Allah azza wa jalla kadhalika atafurahi. Hadithi hii imekuja kwa lafdhi mbalimbali. Katika lafdhi ya Imam al-Bukhari anasema as-siyamu junna, funga ni kinga, fala yarfuth wala yajhal, asizungumze maneno machafu, asifanye tendo la ndoa, wala yajhal, wala asifanye mambo ya kijahil, mambo ya kijinga kama vile kupiga kelele, kupiga mayowe, kutukanana na vitu vya mfano wake. Wa in imru'un qatalahu au shatama, na ikitokea mtu amemchokoza au amemtusi, falyaqul inni saim, aseme mimi nimefunga. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammadi mikononi mwangu. Tunasoma lafdhi ya Imam al-Bukhari, la khalufu fami saim atyabu inda Allahi min rihil misk, harufu inayotoka kwenye kinywa cha mfungaji inapendeza zaidi mbele ya Allah azza wa jalla kuliko harufu ya miski. Yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, Allah anasema huyu mtu anaacha chakula chake, kinywaji chake, matamanio yake ya halali kwa ajili yangu mimi Allah. Asiyamu li wa ana ajzi bi, hivyo basi tambueni kuwa funga ni yangu na mimi ndiye nitakayelipa. Walhasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja unalipwa mara 10 mfano wake. Katika lafdhi ya Imam Muslim, kullu amali ibn adam yudha'af lah, kila amali anayoifanya binadamu anaongezewa katika malipo. Alhasanatu ashru amthaliha, jema moja analipwa 10 mfano wake, ila 700 dhif, na anaongezewa mpaka mara 700. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah mtukufu, illa saum, isipokuwa funga. Ukifanya jema moja unalipwa mara 10 na inaweza ikaongezwa mpaka mara 700, isipokuwa ibada ya funga. Allah anasema fa innahu li wa ana ajzi bihi, hiyo ni yangu na mimi ndiye nitakayelipa. Bi maana malipo ya funga ni zaidi ya hapo. Yad'u shahwatahu wa ta'amahu min ajli, mfungaji ameacha chakula chake, matamanio yake ya halali kwa ajili ya Allah. Lisaimi farhatani, aliyefunga ana furaha mbili. Farhatun inda fitri, furaha ya kwanza wakati anapofungua, wa farhatun inda liqa'i rabbih, na furaha ya pili wakati anapokutana na Allah azza wa jal. Wala khalufu fami saim au wala khalufu fihi atyabu inda Allah min rihil misk, na harufu inayotoka kwenye kinywa cha mfungaji inapendwa, inapendeza zaidi kwa Allah azza wa jalla kuliko harufu ya miski. Kwa hiyo hizi ni riwaya mbalimbali za hadithi hii ambayo ni alhadithi alqudsi, lakini kikubwa hadithi imebeba mambo matatu. Jambo la kwanza, yuwaffa as-saimuna ajrahum bighairi hisab, kwamba wafungaji watalipwa malipo yao bila hisabu. Kwa sababu khairi nyingine tunazofanya kwa moja Allah anatuongezea mpaka mara 10 na anaweza akaongeza mpaka mara 700. Wallahu yudhaifu liman yasha. Lakini kwenye ibada ya saum ni zaidi ya hapo. Lakini pia cha pili tumeona kwenye hadithi, lisaimi farhatan, mfungaji ana furaha mbili. Furaha wakati anafungua na furaha wakati unafungua ina maana mbili. Furaha ya kwanza unamshukuru Allah kwa kuikamilisha funga ya siku hiyo, ni furaha kwako hii. Na siku zote Muislamu anapopata taufiki ya kufanya khairi kwake hii ni furaha. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Lakini pia furaha ya pili ni furaha ya kimaumbile. Umefika wakati sasa ni halali kwako kula, ni halali kwako kunywa. Hii ni furaha ya kwanza fi dunia. Furaha ya pili yaum alqiyama, utakapokwenda kupata malipo yako mbele ya Allah azza wa jalla bighairi hisab. Lakini la tatu lililobebwa kwenye hadithi hii ni khalufu fami saim, harufu ile inayotoka kwenye kinywa cha mfungaji. Taban tutakuja kuzungumzia huko mbeleni masala mazima ya kupiga mswaki. Na ile harufu inayotoka kwenye kinywa cha mfungaji ile si harufu ya mdomoni, mdomoni inapita tu, ni harufu inayotoka tumboni kwa kule tumbo kukosa chakula na kinywaji, panatengenezeka harufu ile. Kwa hiyo haina mahusiano na kupiga mswaki. Sunna ya kupiga mswaki inabaki kuwa iko pale pale, na tutakuja kuona hata Mtume amehimiza sunna ya kupiga mswaki na hajamtoa mfungaji kwamba aliyefunga asipige mswaki. Hapana, aliyefunga pia anapiga mswaki, na mswaki unaopiga hauondoshi ile harufu. Wapo baadhi kwa hadithi hii kwamba harufu hii inapendwa zaidi na Allah azza wa jalla kuliko harufu ya miski. Wanawakataza watu kupiga mswaki mchana wa Ramadhan, wakiamini kwamba utaikata hii harufu na hii harufu inapendwa na Allah. Hii harufu haikatiki. Unapopiga mswaki, lengo ni kusafisha meno yako, kutoa ugavu, lakini pia kusafisha kinywa chako kwa ujumla na kutoa ile harufu mbaya iliyopo kwenye mdomo inayotengenezwa na uchafu uliopo mdomoni. Lakini ile harufu ya mfungaji, ile harufu ipo tu, hata kama utapiga mswaki harufu hiyo haiondoki. Kwa hiyo haya yanaingia kwenye orodha ya yale yanayoonyesha fadhila za ibada hii ya kufunga, kati ya fadhila nyingi tulizoelezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini miongoni mwa fadhila, nimalizie hii kati ya fadhila nyingi, as-saim lahu da'watun la turad, mtu aliyefunga ni miongoni mwa watu ambao dua zao zinajibiwa. Qala alayhi salatu wassalam, thalathatun la turaddu da'watuhum, kuna watu wa aina tatu dua zao hazikataliwi, zinapokelewa na Allah azza wa jalla. Wa kwanza akasema alayhi salatu wassalam, al-imamu al-adil, imamu mwadilifu. Imamu mwadilifu dua yake inakubaliwa na Allah azza wa jalla. Wa pili, wasaim hatta yuftir, na mtu aliyefunga mpaka afungue. Mara nyingine hujipunguzia muda wetu wa kuomba dua. Wengi wanasubiri ule muda wa mwisho mwisho kabla ya kufungua ndo wanaomba dua. Naam, we bado umefunga. Na ipo hadithi inayosema lisaim inda fitrihi da'watun la turad, japo Sheikh Al-Albani kwenye silsilatu la hadithi dhaifa hadithi hii ameidhoofisha, lakini madamu uko ndani ya muda wa kufunga dua yako ni makbul. Ashahid min hadha al-kalam, usijipunguzie muda wa kuomba dua ayuha saim, ukasubiri ile saa 12 labda na robo, dakika 5 kabla ghurubi shams au dakika 5 kabla al-adhan ndio unaomba dua. Hapana, muda huo ni sahihi kuomba dua kwa sababu bado umefunga, lakini amini kwamba madamu wewe ni as-saim, dua yako ni makbul kile kipindi chote ambacho umefunga, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni. Kwa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watatu dua zao hazikataliwi: imamu mwadilifu, mtu aliyefunga mpaka atakapofungua, wa da'watul madhlum. Kadhalika dua ya tatu ambayo haikataliwi ni dua ya mtu aliyedhulumiwa, yarfa'uha Allahu fawqa al-ghamam wa yaftahu laha abwab as-samaa wa yaqulu wa izzati la ansurannaka walau ba'da hin. Allah azza wa jalla, dua hii ya mtu aliyedhulumiwa anaipandisha juu, anaifungulia milango ya mbingu, na Allah anasema, na hapa kwa izza yangu na utukufu wangu nitakunusuru walau baada ya muda. Kwa hiyo wewe uliyefunga, miongoni mwa kheri ulizopewa ni dua yako kukubaliwa. Tumia mchana wako huu uliofunga, mlilie sana Allah azza wa jalla, muombe sana dua Allah azza wa jalla ili usipoteze fursa hii adhim uliopewa. Leo tukomee hapa, pamoja na kuwa bado kuna mambo mengi yanaingia katika fadhila za ibada ya funga, lakini angalau haya tuliyoyataja yatoshe kwa mukhtasari. Tutakapokutana majlisi ijayo insha Allah taala, Tuingie kwenye kipengele kingine, kwani vipengele ni vingi mno na muda wetu ni mchache. Allah wajaze kila la khairi. Mimi nawe tukutane majlisi ijayo insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.